Akiongea na Upendo TV katika mgodi wa uchimbaji wa gypsum katika tarafa ya Itigi wilaya ya Manyoni mkoani Singida, wachimbaji wa gypsum wamesema kuwa kutokana na uongezaji wa thamani ya madini hayo, kwa sasa wameanza kupata matunda ya uchimbaji.
Nimekaa muda mrefu, tumefanya biashara hii muda mrefu. Kwa njia moja au nyingine, kila mwananchi amejaribu kunufaika na uwepo wa gypsum hii. Unaona? Ni vijana wengi na wao wanakuja humu wanapata ajira, wanasogea. Kama mazingira yakijengeka yakawa mazuri, nadhani haina haja ya kutuma gypsum kutoka nje kuja hapa. Gypsum tunayo ni nyingi ya kutosha. Kumbuka kuna kipindi Rais Magufuli alizungumza haya, akajaribu kuzuia gypsum kutoka nje waje kuchukua gypsum ya kwetu hapa.
Hali ya uchimbaji. Zamani mimi nilikuwa mkulima, madini yalivyotokea tukaingia kwenye madini, kwenye kuchimba madini. Kwa hiyo nimejaliwa kusomesha mtoto, yuko shule na sasa hivi anafanya kazi. Kwa hiyo tumejitahidi uongo mbaya kutokana na uchimbaji wa madini.
Naye msimamizi wa madini katika eneo la Itigi anaeleza hali ya uchimbaji pamoja na masoko ya madini hayo.
Uchimbaji wa hapa ni salama kwa sababu wanapochimba wanatoa ile layer ya juu, then wanapata ile gypsum yenyewe ambayo iko chini, na inakuwa kama ni mita 2 kwenda chini ndio unaipata ile gypsum yenyewe. Kwa hiyo uchimbaji unaofanyika, wanatoa ile layer, wanafikia lile shimo la nyuma, then wanatoa ule udongo wa chini ambaye ndio gypsum yenyewe, ndio hiyo ambayo wanaenda wanaichekecha. Wakishachekecha then wanaijaza kwenye mifuko, then wanauza.
Kwa upande wao, maafisa madini kutoka ofisi ya afisa madini mkazi wa mkoa wa Singida ambao wanatoa mafunzo juu ya utunzaji wa mazingira, uongezaji wa madini thamani pamoja na usalama migodini kwa kushirikiana na UNDP wamefika katika mgodi huo na kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo.
Gypsum ya eneo hili ni fursa kubwa kwetu kwa mkoa wa Singida. Tunawaalika wawekezaji mbalimbali wa viwanda vya simenti, kwa sababu pia katika mkoa wetu wa Singida kuna madini ya chokaa ya limestone ambayo yanatumika katika kutengeneza simenti. Kwa hiyo rai yangu kwa wawekezaji na wadau mbalimbali wa sekta ya madini ni kuwekeza katika mkoa wa Singida.
Kwa hiyo lengo kubwa la mafunzo haya, tunahitaji kila mmoja aweze kuondoka mahali alipo, aweze kufika mahali ambapo ni pakubwa zaidi ya leo jinsi alivyokuwa. Kwa hiyo haya madini tunavyoyafanya au tunavyoyachimba hivi, si kwamba tu tuishie tu hivi hivi labda tunapewa 2000 hiyo tunaridhika. Hapana.
Nikiripotia Upendo TV kutoka Itigi mkoani Singida, mimi naitwa Junior Mwemezi kutoka idara ya habari na mawasiliano ya umma ya Tume ya Madini.